Na wamiliki wa ardhi katika shamba la Mulinge lililoko Mavoko, kaunti ya Machakos, wanaitaka wizara ya ardhi kuingilia kati na kuzima njama ya unyakuzi wa ardhi wanayodai kuwa yao. Wakazi hao wanadai kuwa maafisa wa serikali wanashirikiana na wanyakuzi kuendeleza njama hiyo. Aidha wanadai kuwa na stakabadhi za umiliki wa ardhi lakini wanapokea vitisho mara kwa mara. Robert Masai na mengi zaidi.
Richard Ochila, mkazi wa eneo la Mulinge huko Syokimau, kaunti ya Machakos, ni mwingi wa mawazo. Anasema kwa kipindi cha miaka 8 hajapata lepe la usingizi kutokana na kuhangaishwa na watu wanaodai wamekuwa wakimeze.
People are in fear. Mimi hata watoto yangu walalangi. Hata watoto yangu unakuta wanakaa kwa nyumba mpaka asubuhi. Hawezi funga macho akifikiria tunaweza vamiwa na wauni juu ameshaona mara mingi, si once.
Ochila ambaye ameishi hapa kwa zaidi ya miaka 30 anawalaumu maafisa wa serikali wakiwemo wale wa ardhi na usalama kwa madai ya kushirikiana na wanyakuzi wa ardhi.
So nikakuja nikatengenezewa case, nikakuwa arrested. Wakati nilikuwa arrested kupelekwa pale ikapatikana there is no case ile naweza kupelekwa naye kotini. Nikarudi tena. Kuna siku tena wakapata mimi nimetoka hapa Mogeni, wamekuja na gari, wakaenda wakasimamisha gari kwa barabara. Nikashikwa, nikastadiwa na preparing to commit a felony. Na hakuna arm tumekuwa naye kwa gari. Mwenye alipatiwa kesi ilikuwa ni mgeni akakataa.
Kando ya shamba hili pia kuna shamba la Aden Ibrahim ambaye anadai alinunua kipande hiki cha ardhi mwaka 2018 na akapewa stakabadhi za umiliki, lakini kila mara anapojaribu ujenzi huwa anapokea vitisho.
Tumeshinda kujenga hizi mashamba, tuna own shamba na document, tumenunua na document, tunafanya search through my lawyers, lakini hakuna siku naingia kwa hii shamba hata nifanye nichukue hata kitu imeanguka yangu, siwezi chukua. Ni wengi, watu wengi hawezi, watu hawatakuja kuongea na wewe, lakini affected ni wengi sana, si hapa peke yake. Area hii ni kubwa kabisa, wale wako na titles mtu hawezi kanyaga shamba yake.
Wanadai baada ya kuripoti visa vya unyakuzi wa ardhi, uharibifu wa mali na hata kutishiwa maisha kwa zaidi ya mara 50 katika vituo vya polisi vya Mlolongo na Syokimau, hakuna hatua ambazo zimechukuliwa. Wanasema waliamua kupeleka malalamishi yao kwa afisi ya inspekta mkuu wa polisi, lakini bado juhudi hizo hazijafua dafu.
Maisha yetu iko hatarini, mimi na jirani yangu Mr. Ochila and others. Wengine ni wakubwa, chief za zamani hawezi kuongea juu ya hii maneno.
President, Inspector General, Director of CID na Commission of Lands na Director of Survey watusaidie kwa hii watu wanatengeneza fake document kukuja kutoa naye watu mahali wanakaa.
Mamia ya wakazi wanadai wameathirika na njama hii ya kunyakuliwa kwa ardhi yao licha ya kuwa na stakabadhi halali za umiliki wa ardhi. Hata hivyo, wengi wao wanaogopa kuzungumza kwa hofu ya kuhatarisha maisha yao, wakitoa wito kwa serikali hasa Wizara ya Ardhi na Usalama wa Kitaifa kuingilia kati. Robert Masai, runinga ya Citizen, Syokimau, kaunti ya Machakos.